Kenya kuna mtu anaitwa Sifuna, mama ana nyomi nyomi, yani huko mkubwa alipo nadhani anapata headache sasa hivi. Cheki nyomi hilo. Sasa hapo sasa hivi slogan ni moja tu Kenya, tawe. Sema mkubwa, hiyo tawe yake mbona anaipiga kama suu ya Ronaldo au shabiki wa Ronaldo?
Ukabila, umaskini.
E bana, ana nyomi yani kiasi kwamba wameamua kumtangaza kwamba ndo rais sasa. Bana wewe.
Wacha tumkaribishe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Hey.
Haya, mkubwa huko alipo ana kipi cha kusema?
Mimi sijaanza campaign. Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema.
Kenya, Wakenya, Wakenya, Kenyan people. I say, mmekuwa mkituambia kila siku kwamba sisi wa Tanzania tuna nidhamu za uoga, eh? Kwamba sisi tunapelekeshwa na viongozi wetu wanatuongoza wanavyotaka. Sisi binafsi sisi tumekubali, au sio bwana? Hii ni Tanzania, sio Kenya. Huku Kigoma sijui ukiandamana baba. Kuna hao wajomba wanaitwa FF.
Mjue baba hajai kufa. Baba anakuwa amejificha nyuma ya Sifuna. You know? Baba wanga anaambia watu wake, ni aje tokeeni, ninakuja kama Sifuna, lakini Sheuji wacha kucheka na ongwe.
Niliambia uji akang'oa.
Ni yale watajika ni nini inaendelea.
Wewe jua baba. Baba anaongeanga na watu wake kiroho. Unajua watu wa baba walikuwa wanaongea na baba kiroho.
Nataka mnisaidie,
Unajua huo wako.
nataka mnisaidie.
Anakaa mtoto na maski yake.
Wewe jua baba anakuwa amejificha na Sifuna. Wewe unajua baba hakuwa ienda.
Nataka mnisaidie, nataka mnisaidie nitafute kademu kamoja kakali.
Anakuwa nyuma ya Sifuna.
Ndio uji akuwe satisfied. Sio? Yenye kananiita kwake.
Wewe jua baba anakuwa nyuma ya Sifuna hivi. Oya oya oya. Nataka kuongelesha.
Lakini wewe nani aliendanga na nyota yangu.
From Kenya. Ah! Imagine.
From ODM to Linda Mwananchi.
Wakangoja baba yangu akufe, wakakuja wameninyang'anya kila kitu.
A new movement, a new mission. What's next for Edwin Sifuna?
Vijana wameniambia leo ninatoka kwa SG ninaenda kwa HE.
Has the outspoken Nairobi
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So, hey, venye niliwaambia Sifuna is also becoming international. Pole pole tu, pole pole tu, eh? Unaona venye Watanzania are not believing like kuna vitu kama hizo zina happen Kenya. Just imagine, Yani Sifuna anajaza crowd. Unajua event kama hizi haziwezi happen Tanzania. They don't even happen to Tanzanians. Tanzanians wanaona tu ni kama hey, ama hiyo ni AI. They are not believing. Like ati kuna msee mwenye anaitwa Sifuna na akona power ya kuleta crowd together, akona power yani ya kuongea publicly vitu yoyote. So they are reacting on this story. Na mimi niliwaambia Sifuna is Sifuna. Na hivi hivi tu tutaanza, unajua venye sisi tuna influencing Tanzanians pole pole. So hivi hivi tu utaona tu Tanzanians pia Sifuna wao wametokelezea. Lakini si ati ni kitu rahisi. Being Sifuna is not something easy. Yeah? It is not something easy, manze. So Tanzanians are reacting on Sifuna on kwanza hii story ya venye alienda Western, na kuambia imeshtua watu wengi. It has shocked so many people. Yeah. It has shocked so, so many people. So I've combined some reactions on Sifuna this particular video. Wengine wanasema Raila, unajua Sifuna is now like Baba. Like there's no difference between Sifuna and Baba. So I want you to listen to them, then we'll come back and talk. But don't forget to support this channel.
Kuna huyo mzee Kenya anajiita Sifuna. We, ana watu jamaa. Huyo Sifuna ana watu. Slogan ni moja tu. Umasikini tawe, njaa tawe, ajira tawe. Ana watu. Yaani uchaguzi mkuu wa Kenya sijui kitakuwaje. Jamaa anapendwa vibaya mno. Mkubwa anapata pressure huko. Maskini tawe, njaa tawe, tawe. Jamaa.
Hey.
Do you believe Sifuna will beat Ruto kwa mfano akiwa presidential candidate?
Ndio.
Do you believe that?
100%.
Me, I don't believe it.
100%. Unajua kwa sababu gani?
Siamini.
Hata siangalii kwenye ukabila. Brother, unajua there's someone who said hii nchi ilizaliwa 2025 afresh. Siko unanielewa?
Naam.
Na kuna wave ambayo ina yearn for that change. Na unaweza pata from where I sit, Rais William Ruto si mbaya. Siko unaelewa?
Lakini wanaomzunguka.
Lakini kuna vitu ambavyo watu wake pamoja na yeye mwenyewe they took for granted. Siko unaelewa? Instead of them telling us what they've done for the country, kuchestamp, kiburi, kufanya whatever they did kwa June 2025, hizo ndio vitu ambavyo zimekasirisha Wakenya. Na Mkenya akishapiga ni hapa, hapigi about turn. Sasa nasemaje? Unless chess master William Ruto achukue, ngoja, unless achukue Sifuna kama naibu wake, lakini hapa mbele, jamaa, tuambiane ukweli, hata mimi nilikuwa niko tayari kupigia William Ruto kura, lakini hivi naona nikiangalia mambo hapa mbele, hata Oscar Sudi sasa anasema mimi ni Sifuna.
Ushamuita nani? Itakuwa ngumu hapa mbele. Lakini ukiangalia mambo
Alafu unajua Mheshimiwa Kalonzo tukimfront yeye, Ruto atashuka naye jumla jumla. Lakini huyu Sifuna hana, yani ndugu yangu, hana kesi, hajaiba cha mtu, hana scandal, sijui, yani ndugu yangu sijui kama unanielewa.
Wajua siasa haijaanza bro. Siasa ikianza utashangaa.
Ndio maana nimekwambia siasa ikianza, Mheshimiwa Ruto amekuwa akicomplain tangu ameapishwa.
Hajawahi campaign.
Sasa nauliza swali, ni kitu gani kipi?
Sasa anafanya projects.
Anasema zile picha zenye tunaona za Bungoma ni AI. Mmeona picha zao za Busia? Kameramani mchomana sana alitukapcharia zile basi. They were ferried there na basi. Wamebebwa pale kwa basi. Mmeona hebu who's lying to who? Who's lying to who?
Kenya mnatuchanganya sana. Wakenya mnatuchanganya sana. Hivi mnasema ni one term au mnasema ni two term? Tunataka tujue ni wakina nani wanasema ni one term na wakina nani wanasema ni two term. Tunataka tujue kwenye comment section, maana yake tumechoka kuchanganywa na nyinyi Wakenya. Tumechoka kuchanganywa.
Kenya, makamu wa rais kasahau jina la mkubwa wake wa kazi.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje? Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere hata.
Aya, upande wa pili watu wapo kwenye kampeni zao huko. Gunzi wakatokea, mwanangu akaanza kurusha mawe kwenye umati wa watu. We mwanasiasa mbona kadili nao perpendicular babu.
Sitaki mkimbie vijana, sitaki mkimbie. Mawe ikirushwa, chukua hiyo mawe, rudisha penye imetoka. Sitaki ukimbie. Tunaelewana vizuri? Hatutaharibu hii rally kwa sababu ya goons. Hao goons wacha tutadili nao hapa siku ya leo, sawa sawa.
Sasa lengo la wapinzani Kenya ni hili moja.
Wakati itakapofika, huyu Sifuna hatakaa chini na Kalonzo Musyoka, hakae chini na Rigathi Gachagua, hakae chini na James Aggrey Orengo, hakae chini na Matiang'i, na akae chini na Babu Owino. Kisha tuwapeleke wapi?
Aya, je, wapinzani watakubali kwa kitu kimoja? Mchongo ndo uko hapo.
Tutapiga kura ile inaitagwa ya fujo. Kura ya kufukuza mtu, sio ya kuchagua mtu. Na hiyo kura ni tamu sana. Si ndio? Ni tamu, si tamu? Wangapi wataamuka saa 9 kufukuza William?
Venye mi naona hii mambo, kila mtu ashajua ni one term. Hata deputy president sahii ameshakubali ni one term kwa sababu it's crazy. Eh? It's crazy, man. Like kila mtu ashaamua mambo ni one term. Ruto must go. Ruto anaenda nyumbani. Hii tu the situation is situationing. Eh? Like everybody has agreed that Ruto is going home. Eh? Mpaka nani ama nani ama nani ameshaamua Kasongo is going home. Mpaka Watanzania wanashtuka. Even the deputy president is confused. Yeah? The deputy president himself is confused by calling the former president. Anaita Ruto, anamuita Uhuru. They are confused. Kila mtu amechanganyikiwa bana. Kwanza hii mambo ya Sifuna inashtua watu mpaka wanakuwa confused. They are not believing what is going on. They can't believe. They can't believe, mnakwambia ni ngori. Manze, Sifuna is doing a good job, manze. Like unajua ushisikia ile msemo ya changanya maadui zako.
Hivyo ndio kitu yenye Sifuna anafanya, anachanganya maadui, anachanganya maadui, anachanganya tu maadui. Eh? Ni noma. Tuliwaambia wa change wakashindwa kuchange. Sasa now the people have decided to change them. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support this YouTube channel. See you in the next video.